Maajabu ya Fadlu.
Yani Fadlu akifeli sasa hivi watamwambia bwana wewe ndio umefeli. Yani Fadlu ameingia katika mtihani mgumu sana.
Mtego.
Sana mtego. Kwamba wewe si Fadlu. Wewe si umesema unataka fulani, tumekupa. Tupe makombe. Na Simba, na hii shida hii iko sana kwa upande wa Simba kwa sababu mwisho wa siku unapokuwa unapata mchezaji ambaye yuko committed alafu ukamkosa, inakupa wakati mgumu sana, kwa sababu mwisho wa siku unakuja kuanza kutafuta option nyingine. Yaani sasa unakuja kutafuta option, sio kutafuta mchezaji.
Unakuja kutafuta option nyingine.
Kwamba sasa nitafanyaje sasa?
Bora liende.
Bora liende, lakini mwisho wa siku wanajua wanachokifanya. Wazungu wanasema let wait and see, tusubiri tuone kitu gani ambacho kitakuja kutokea. Kama watafanikiwa kuleta wachezaji wazuri na wakafanikiwa ka click, ni jambo zuri na inaweza ikawasogeza pia katika msimu ujao. Lakini kwa sasa Simba sio timu ambayo inapaswa kabisa kufanya masiara masiara kwenye sajili zake, kwa sababu timu zimejipanga.
Kwenye sajili zake.
Singida wamejipanga, wana kocha Gamondi, Azam wana Florent Ibenge, unaona Azam FC ile ya moto sana, wachezaji wametajwa kina Jafte Kitambala Bola, nyota ambaye alikuwa anatakiwa kwenda Yanga msimu uliopita. Wameleta watu. Sasa kama watu wanaletwa wa kutosha alafu ninyi bado mnasuasua, inaweza ikawasumbua sana, hasa katika eneo la center back. Simba alikuwa na shida katika eneo la viungo, kiungo mkabaji. Mara baada ya kumpata Kagoma hali imekuwa nzuri kidogo katika eneo hilo, lakini angalia sasa maeneo ambayo yana changamoto. Kwa Simba ni eneo la fullback pia. Lazima eneo la Kapombe na eneo lazima waongezwe mtu, lazima wapate beki moja katili
Eneo la Zimbwe, Zimbwe ni mchezaji huru au ishamalizana?
Ashamalizana.
Na tayari.
No,
Kasinya mingapi?
nasema eneo la Zimbwe kwa maana fullback ya kushoto.
Okay. Ila Zimbwe si yupo friji?
Wapi?
Si mchezaji huru?
Zimbwe ni mchezaji huru kwa sasa.
Tunaweza kusema eneo ambao halina mtu.
Eneo ambalo Zimbwe anacheza, eneo ambalo Zimbwe alikuwa anacheza.
Yeah.
Kwa sababu Zimbwe sasa hivi bado wako kwenye mazungumzo na klabu ya Simba. Na taarifa iliyopo ni kwamba huenda Zimbwe akahamia upande wa Yanga, ndio taarifa iliyopo.
Akapewa senki huko, akapewa welcome.
Kwa sababu pesa ambayo Simba wanampa Yanga wanampa kubwa zaidi. Na mpaka sasa hivi mawasiliano mazuri yanaendelea kati ya Zimbwe na Yanga. Na Zimbwe ameshacheza sana Simba, sasa anataka kubadilisha pia upepo. Na of course kila akijaribu kuangalia Simba inajengwa, Yanga tayari wana timu. Kwa hiyo swala kunyanyua makwapa Yanga uhakika. Kwa hiyo kuna muda pia mchezaji anaweza akawa na mapenzi sana na timu yake aliyocheza, mfano Zimbwe na Simba umwambie kitu. Lakini when it is come kwenye maslahi, lakini pia na mataji, Yanga wako more advanced kwa sasa. Kwa maana ni timu ambayo imeshajiimarisha, imejijenga. Yaani haibomolewi. Simba ni timu ambayo unaenda kuitawanya. Alafu unaanza upya.
Unaanza kupanga tofali ambayo itachukua muda.
Alafu unaipanga tofali kupitia kwa Zimbwe kama msingi. Sasa Zimbwe amechoka pia kuwa msingi, yani matofali mengi yanapandishwa kupitia yeye.
Kwa msingi.
Inamkata. Lakini kingine ni kwamba Simba amechelewa pia kufahamu mazungumzo. Ni kweli amaliza mkataba, Simba alibidi hapo hapo aanze kuzungumza naye kabla Zimbwe ofa nyingine hazijaanza kumtamanisha. Sababu mwisho wa siku mawakala au management yake inaangalia inapata nini pia kwenye ofa ya Zimbwe na Simba Sports Club. Sasa kama management inaona upande huu tunapata mchezaji anapata pesa ya kutosha na sisi tunapata ofa nzuri, why mchezaji asiondoke? Lakini itakuwa ni kitu cha ajabu kama Simba wataruhusu Mohamed Hussein kuondoka alafu kwenda Yanga. It's better akatoka akaenda sehemu nyingine.
Kuliko kwenda Yanga.
Kwa sababu akienda sehemu nyingine it's well and good, kwa sababu itakuwa ni improvement, maendeleo pia. Kwamba Simba amepeleka wachezaji nje ya wapi na mambo kama haya. Lakini ikatokea ametoka Simba ameenda Yanga na akafanikiwa akafanya vizuri, wameisha. Yaani ikatokea ameenda Yanga kafeli, watu wa Simba wala hawataumia. Wala hawataumia.
Ila akienda kufanya vizuri.
Akienda akapewa nafasi, Boka amewekwa benchi. Zimbwe ameuwasha moto. Anaingia nje ya 18, anapiga mashuti, anapiga macross. Aya, viongozi wajiandae, mashabiki wataenda kuwavamia.
Kelele kwa nyingi.
Watawaambia nyie, mmemwacha icon, mmeacha logo ya Simba, mmeacha bendera ya Simba imeenda Yanga. Maki yule ndo mwenye uchungu na Simba yule. Simba ikifungwa analiaga Zimbwe. Leo unaona kitu anachotufanyia Zimbwe. Unaona balaa analofanya, watu wataumia. Na trust me, Zimbwe iko very serious.
Kuna hii issue.
Yeah, lakini pia katika wachezaji ambao wako serious na kazi. Zimbwe akiwa uwanjani ni kama vile alikuwa tu analima kwamba ili nifanikiwe kupata mahindi mazao ya kutosha, Nilime vizuri, nipalilie vizuri, niweke mbolea, nifanye, niweke rutuba, nifanye kila kitu. Kwa hiyo Zimbwe alikuwa anapalilia, anarutubia kiwango chake. Sasa leo kiwango chake kinamlipa. So akienda Young Africans sioni kama kuna mtu anaweza akamweka bench. Kutokana na ubora na quality na discipline alionayo. Watu watasugua benchi pale na watu wataanza kuondoka. Yaani Yanga watakuwa wanapata changamoto akileta mchezaji.
Akai
Hata kaa kwa sababu hatapata nafasi mbele ya Zimbwe. Zimbwe akikaa kwenye kazi yake hakuna kumtoa na hanaga injury za ovyo ovyo. Kwa hiyo Simba anaweza akaacha bonge moja la mchezaji akapata bonge moja la pigo, kwa sababu ni ngumu leo hii kupata replacement sahihi ya Zimbwe. Yaani kupata mbadala wa Zimbwe kwa wakati huu wa usajili ni changamoto sana. Labda itokee bahati. Lakini tayari uona mchezaji kama Zimbwe alafu unakubali aende kwa majirani na bado hujapata replacement yake, itawaumiza sana wana Simba hiyo.
inakuwa pigo kubwa.
Sana.
Tutaweza kusema kauli ya afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ali, kauli yake namnukuu, alisema safari hii wamemshirikisha mpaka Mwalimu Fadlu kwenye usajili, wameamini asilimia hizo mpaka kumshirikisha Fadlu karibu zaidi kwenye usajili.
Ukianza kusikia kauli kama zile za semaji, ujue tayari kisu kimeingia kwenye mfupa. Yaani
Kisu
ukianza kusikia kauli, ujue kisu kimepenya kwenye mfupa.
kwenye mfupa.
Kimeingia. Kwa sababu kauli kama yake sio ngeni mjini, labda kwa wageni wa jiji, kwa sababu alishawahi kuongea mbele ya issue ya Chama. Wakati Chama anatoka Simba alisema wana Simba tujiandae kwa lolote. Kasema hayo pia kwa Zimbwe, bana tumejitahidi, tumefanya jitihada zote, tunawaachia viongozi tuone watafanyaje.
Lazima
Sasa kauli kama zile ni za siasa. Wanaonekana wameshapigwa bao, sasa ametumwa semaji aje walainishe watu.
aje apooze,
Msijali, kila kitakachofanyika itakuwa ni kwa maslahi ya Simba na maslahi ya mchezaji. Mchezaji kama Shabalala unapokuwa naye lazima pia uweze kufikiria future yake. Kwa hiyo kama itatokea kuna timu imemuona imempa sijui nini, alafu mwisho wa siku anakuambia tujiandae tu kwa lolote, siasa, kwamba tayari kisu kimepita kimegusa mfupa.
kimegusa mfupa,
Mpaka sasa Simba ameshikwa pabaya. Na ni nini mara baada ya kuruhusu pia Zimbwe kufikiwa kwa ukaribu na timu zingine, wamechelewa kumwachia captain wao mwenye moyo wa kuipenda Simba na biashara zinafanyika. Na of course kuna muda ukifika wachezaji wanaangalia maslahi, wanataka maslahi. Trust me, katika timu ambayo inalipa mshahara mzuri kwa wakati ni Simba.
haucheleweshwi.
Hata siku moja huyu Zimbwe ataenda Yanga kula mkataba, lakini mshahara utakuwa unachelewa mara nini, lakini mwisho wa siku naamini kwenye uwezo wake, naamini kwenye kipaji chake, anaweza akafanya vizuri na tukamuona pia akashine upya, kwa sababu yuko ndani ya Simba anashine, lakini hamna mataji. Wachezaji wanapenda mataji, wachezaji wakubwa wanapenda mataji.
Anataka mataji,
Sababu leo hii ukimchukua Yanga na Simba katika msimu ujao, kwa haraka haraka nani unampa ubingwa? Unampa Yanga.
anaimarisha tu yeye.
Ha? Kwa sababu Yanga hajaporokonyoa kikosi, Simba ameporokonyoa kikosi. Ameporokonyoa kweli.
Kimeshuka
Amekwanyua kwanyu, kwanyua kwanyu mpaka sasa hivi Kibu wenyewe anaweza asirudi. Anafanya majaribio nje.
kakimbilia Marekani,
Yeye nyumbani kwake ni Marekani Kibu. Ameenda familia yake, anafanya majaribio, mambo akitiki, anakula zake maisha ya Marekani. Kwa hiyo wewe unaona tu. Alafu Simba namna ambavyo wanaruhusu pia wachezaji wao kuondoka ondoka inashangazaga sana. Kama Kibu ana mkataba wa mwaka mmoja unaruhusu akafanya majaribio sio nini. Ina maana wamejiridhisha kabisa kwamba wanaweza wakamwachia. Sababu akifaulu ina maana Simba inabidi watafute mbadala wa Kibu Dennis kwa haraka sana. Kwa hiyo anapaswa kuingia sokoni, na katika timu ambayo inaingiza wachezaji wengi msimu huu ni Simba. Sababu ukiangalia kama Kibu ataondoka lazima atafutwe mtu mbadala wa kutosha katika eneo lake. Na sio mmoja tu, lazima eneo la namba 10 uongeze, namba 9 uongeze, kiungo umpate, center back umpate, full back umpate. Yaani Simba anaingia sokoni kwenda kutafuta timu nzima. Sababu timu nzima, kwa sababu kwenye full backs pale lazima apate, central defenders lazima apate, defensive midfielder, yani kiungo mkabaji, central midfielder lazima apate.
timu nzima tena.
Lazima apate winga mmoja tena akasaidia na Elie Mpanzu, akiwezekana mawinga wawili, alafu juu lazima apate namba 10 wa kumsaidia Jean Charles Ahoua, apate namba 9 mwingine atakayemsaidia Mukwala. Utaona kizima, yani Simba na usajili kikosi kizima.
Kwa hiyo kikosi kizima
Hawa wanaenda kuchukuliwa ndio kwamba wanakuja kujenga kikosi Alafu waliopo ndo kama vile wanaimarisha kikosi waliopo, kwa sababu ni wachache kwa walikuwa wanaoingia. Unaelewa, kuna wachezaji wazawa wanaingia, wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo Simba anafanya usajili upya, yani kama vile anarudia. Kwa hiyo inaonekana msimu uliopita Simba alifeli katika eneo hilo la usajili. Kwa hiyo sasa anaenda kusafisha, na kibarua amepewa Fadlu. Fadlu ameambiwa wewe sasa nakupa kazi, wewe ndio utafuta wachezaji unaowataka, sisi tutatoa pesa. Tusubiri kuona.
Tusubiri kuona maajabu ya Fadlu.
Yani Fadlu akifeli sasa hivi watamwambia bwana wewe ndio umefeli. Yani Fadlu ameingia katika mtihani mgumu sana.
Mtego.
Sana mtego. Kwamba wewe si Fadlu. Wewe si umesema unataka fulani, tumekupa. Tupe makombe.
Okay, shukrani.
Asante.